Ebana, mambo vipi wa Tanzania? Anaitwa Temperature Tatino. Ebana, ndani ya Ngagesa Online TV ndo nakuletea package hii. Na hapa mbele niko na bonge moja la manager hapa Tanzania. Anafanya mambo makubwa sana. Habari yako mkuu?
Bwana, salama kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Kwa faida ya watazamaji wengine tuko na nani leo?
Na
Kwa faida ya watazamaji wengine leo tuko na nani?
leo yani kwa faida ya watazamaji.
Sasa hivi hapa tunaongea na nani?
Yeah, hapa wanaongea na MENEJA Chacha kutoka Kibati cha Uruguay, Channel 10 Plus na Magic FM.
Sasa MENEJA Chacha, una jina kubwa sana sana. Mtu akitaja MENEJA Chacha hawezi, yani lina sound sana kwa watu. Tuanze hapo. MENEJA Chacha ni nani? MENEJA Chacha alianzaje mpaka akawa meneja?
Unajua yani kuna watu walikuwa na kipaji. Of course nimezaliwa nikiwa na kipaji, lakini Mwenyezi Mungu aliwapa watu upeo wa kuniona, wakanipa nafasi, na nashukuru Mwenyezi Mungu nafasi najitahidi kuitendea haki.
Sasa MENEJA Chacha, wasanii wangapi au vikundi vingapi au watu wangapi wamepita kutoka mkono wako na wameenda viral sana?
Wasanii waliopita kwangu ni wengi sana kwa sababu mimi nimezaliwa TMK, yani Temeke, na Temeke ni wilaya ambayo kwa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla ni wilaya ambayo inaongoza kutoa wasanii wengi sana. Sisi tumeanza kwenye Bongo Flava miaka ya 90. Unajua sisi ni wahenga eh? Alafu mimi ni mtoto wa Kurasini kule, Kurasini Temeke, ambako kule blaza wetu mkubwa Fela ni mtaa mmoja, Juma Nature, sawa. Bana Zolo, unaona Keyalamula ni mtaa mmoja tumezaliwa. Kwa hiyo mimi nimezaliwa kwenye mtaa ambao umetoa wasanii wengi sana. Kwa tangu tuko wadogo tuko wote tunakutana sehemu moja kule bichi baharini, tunafanya mazoezi, tukawa tunaona kumbe huyu ana kipaji. Kwa hiyo kila mtu akakaa kwenye nafasi yake, msanii akakaa kwenye usanii na meneja akakaa kwenye umeneja.
MENEJA Chacha, wewe umefanya show nyingi sana. Kwenye hizo show ulizofanya, changamoto zipi hasa unazopitia?
Yeah, changamoto kwenye kazi yote haiwezi kukosekani. Sawa, tunakutana na watu ambao wanakuwa sawa elewa. Unaweza mkatangaza mwezi mzima kwamba kiingilio ni shilingi 5,000, mtu anakuja na kwambia ni 2,000 na 1,000. Kwa changamoto zipo kila sehemu.
Sasa na yote kwa yote pia kuna mafanikio. MENEJA Chacha sasa anamiliki magari mangapi, ana majengo mangapi na vitu kama hivyo?
Yeah, kiukweli upande wa magari, mimi nina gari moja tu. Na gari moja, mshukuru Mwenyezi Mungu, ni gari ambayo naipenda sana, Lanet, Toyota Lanet. Nilinunua kama miaka 4 iliyopita hivi.
Andalia kitu gani wapenzi wa muziki na mashabiki wa Singeli?
Okay, kama kawaida alipo MENEJA Chacha, kilipo Kibati cha Uruguay, ujue kuna burudani, burudani ya muziki wa Singeli. Kwa hapa leo kuna burudani na kuna vijana wataondoka na furaha kwa siku ya leo.
Sasa hiyo mashindano mara nyingi unakuwaga na wasanii wanalalamika kuna upendeleo, mara MENEJA Chacha amemchagua huyu, mara Kidevu, mara kaja na mtu wake. Tamasha la leo, mashindano la leo, upendeleo upo au hamna?
Unajua sisi kama Kibati cha Uruguay huwa huko hatupo. Sisi hatupo kwa ajili ya kumpendelea mtu. Sisi tunampa nafasi mtu mwenye kipaji, na siku zote kipaji huwa kinaonekana. Ndio maana mambo yetu tunafanya sehemu ya wazi, sehemu ya public, na huwa majaji sisi hatuandai majaji. Majaji wanakuwa ni wadau ambao wanakuja kutizama ile burudani na kutizama vile vipaji. Kwa sisi kama Kibati cha Uruguay tangu tumeanza, sawa, lengo letu ni kutenda haki kwa wasanii wote, mtu yote mwenye kipaji. Kwa sisi hatuna mambo ya upendeleo. Na ndio maana Kibati cha Uruguay hakuna mtu yote mwenye msanii wake. Mimi MENEJA Chacha sina msanii. Kajumpemba hana msanii, wala Side Mtu Hatari wala Kidevu cha Kuku. Kwamba wasanii wote wa Singeli sisi Kibati cha Uruguay ni wa kwetu. Lengo ni nini? Unajua huwezi kuwa na mtoto wako ukawa na mtoto wa jirani ukasema unawachukua unawalea pamoja ukawatendea haki, haiwezekani, utampendelewa kwako. Kwa sisi hatuna mambo ya upendeleo, sisi tunaangalia vipaji halisi.
Wasanii wangapi wamejitokeza kwenye hii battle ya leo?
Ase mpaka pale sasa hivi nilikuwa naandika majina, mpaka sasa hivi pale nina majina 29. Mpaka dakika hii hapa majina 29, na bado kama unavyoona wasanii wako wengi wanasubiria kuandika majina ili wapate bahati ya kupanda kwenye stage ya Kibati cha Uruguay.
Siri ya MENEJA Chacha kuwa na jina kubwa na kufanya mambo makubwa, siri ni nini?
Yeah, siri nadhani ni nia ya kusaidia vijana. Unajua mimi ni kijana ambaye nimeishi mtaani Uswahilini kabisa. Kwa hiyo najua shida zilizopo Uswahilini, najua vipaji vilivyopo Uswahilini. Kwa hiyo nikasema hapana, Mwenyezi Mungu amenipa hii karama na wadau wamenipa hii nafasi. Kwa hiyo nimeona na mimi nifanye kweli kwa wale vijana ambao wana uhitaji mkubwa. Yeah.
Sasa MENEJA Chacha, umesha kuwa na jina, umeenda viral na wasanii wengi wametoka kutoka kwako wameenda viral pia. Mziki wetu wa Singeli bado una kama unasuasua.
Kikubwa nadhani nia ya wadau wote wawe na nia ya kweli na wawe na dhamira ya kweli. Hapo ndo mziki wa Singeli utabadilika na utapata thamani yake.
Asante sana MENEJA Chacha kwa time yako.
Okay, nashukuru sana.
Shukrani sana.
Jungle.